Wananchi wa kisiwa cha Tumbatu Jongowe wamesema bado serikali ina wajibu wa kujipanga katika suala la kusajili matukio ya kijamii, hasa upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, ndoa na talaka, wakiamini kuwa kukosa elimu na upatikanaji mdogo wa nyaraka hizo muhimu kwao ni usumbufu unaofanywa na baadhi ya viongozi wasiojali maslahi ya umma. Ni katika zoezi maalumu la kutoa elimu kwa wananchi hao lililofanywa na SOS Zanzibar kwa kushirikiana na wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo kwa kuona kwamba watu wengi wa kisiwa hicho bado mwamko wao ni mdogo.
Usajili wa kwanza unafanyika hospital na usajili wa pili unafanyika kwa sheha. Lakini ukasema usajili wa kwa sheha una siku, zikifikia siku 42 kuna taratibu zifuatwe. Nitaka kujua kwamba ni taratibu gani ambazo zinatakiwa zifuatwe.
Targisi. Je, ile targisi kama hunayo na mtoto wako ashafika darasa la 9, unatumia gamba tu, na nimechoka tafuta huko mpaka hata kile kishina kishapotea. Je, mtanisaidia vipi?
Ile daftari la vyeti vya ndoa vipo kwa mwezi mmoja kwa hawa ambao wanaoa sasa. Ni shauri kuwepo na daftari jengine litalokuwa special kwa wale wa zamani kupitia huyo huyo sheha kama ofisi, kama ndiyo ofisi inahitaji kurahisisha mahitaji muhimu kwa wananchi wake, basi na lolo lipo. Kwa maana hiyo isikuwepo msongamano ule ule ambao SOS wameuona kwamba lazima uende kwa huyo mtu wapi alipo, na pengine hapo daftari liwe linamalizia kwa sheha kwa bei hiyo hiyo itakayokutwa hapo. Asante.
Hali hii inaonyesha dhahiri kuwa zipo changamoto kutokana na usumbufu wa kufuatilia mbali. Serikali imeweka ofisi ndogo Tumbatu ili kurahisisha hilo. Nao maofisa waliofika hapa wanaendelea kutoa elimu.
Kama kishina hana, anatakiwa aje ofisini na maelezo yake ya awali. Najua kazaliwa tarehe ngapi, jina la mama yake anaitwa fulani na jina la baba yake anaitwa fulani, kazaliwa hospitali au kama kazaliwa kwenye shehia fulani. Kwa anakuja na hizo, au ana gamba lake la kliniki analo, anakuja na taarifa za awali kwa ajili ya kutafutiwa kumbukumbu, alafu atatengenezewa cheti chengine.
Ukizaa sasa hivi unapewa cheti hapo hapo. Sasa kile kinakuwa ni cheti chako cha kuzaliwa, na mtu hawezi kusajiliwa mara mbili. Akizaliwa bara, akizaliwa Pemba, akizaliwa Kenya, akizaliwa Uganda, cheti kile kinakuwa ndo kile kile. Kwani mtu anazaliwa mara mbili? Kwa hiyo kile cheti kinatosha. Inapofika wakati wa kuomba vitu vyake vya msingi, anaenda ofisi husika tu kufuatilia.
Hatua ya kijiji cha watoto kuwafikia wananchi hao ni moja ya mikakati ya kuongeza uelewa kwa wananchi juu ya umuhimu wa kusajili matukio ya kijamii ili wananchi wapate haki yao hiyo kwa kulinda haki zao nyingine. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.